يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo aliyomtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuyalingania, alimtuma sallallahu alayhi wasallam kulingania watu katika tabia njema. Rawa Ahmad fi musnadihi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam إنما بعثت لأتمم صالح الأخلاق. وفي رواية لمالك في الموطأ: إنما بعثت لأتمم حسن الأخلاق. عباد الله، الله سبحانه وتعالى amemtumiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo aliyotumilizwa nayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia: إنما بعثت لأتمم صالح الأخلاق, hakika yangu mimi nimetumilizwa kutimiza tabia njema. Ibadallah, katika tabia njema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu nazo waja wake na jambo ambalo amewahimiza Mtume sallallahu alayhi wasallam Waislamu ni tabia ya kutoomba. Ibadallah, tabia ya kutoomba omba hii ni tabia njema, na mtu akiwa ni mwenye kuomba ni tabia mbovu ambayo dini ya Kiislamu imekuja kukemea. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لأن يأخذ أحدكم حبله فيأتي بحزمة الحطب على ظهره فيبيعها فيكف الله بها وجهه خير له من أن يسأل الناس أعطوه أو منعوه.
Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam kukemea tabia hii asema, la an ya'tiya ahadukum au la an ya'khudha ahadukum habla, mmoja wenu akachukua kamba yake akaleta mzigo wa kuni, fayabi'aha, akauuza, fayakuffa Allahu biha wajha, ikawa ni sababu ya Allah kumuhifadhi uso wake na kuombaomba. Khairul lah, huyu ni bora, na jambo hili ni bora hata kama ni kuuza kuni, hata kama ni amali mzito, ni bora min an yasala an-nas, kuliko kuomba watu, a'tauhu au manauhu, sawa watampa ama watamnyima. Ibadallah, bal jambo hili kuonesha tabia mbovu katika tabia hizi, Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mambo aliyoyakemea, mpaka ni katika mambo ambayo baadhi ya masahaba walipewa bai'a na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam alitaka baadhi ya masahaba wachukue bai'a kwenye tabia hii, wasiombe ombe. Mtume sallallahu alayhi wasallam kuonesha uzito wa jambo hili, mpaka baadhi ya masahaba waambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam wachukue bai'a kwenye jambo hili. Rawa Muslimun fi sahihi min hadithi Auf ibn Malik radiyallahu anhu qala kunna 'inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam 9 أو 8 أو 7 فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا تبايعون رسول الله؟ قالوا وكنا حديث عهد ببيعة، فقلنا بايعناك يا رسول الله. فقال صلى الله عليه وسلم ألا تبايعون رسول الله؟ فقالوا بايعناك يا رسول الله. فقال صلى الله عليه وسلم ألا تبايعون رسول الله؟ قالوا فبسطنا أيدينا فقلنا بايعناك يا رسول الله، فعلى ما نبايعك؟ فقال صلى الله عليه وسلم أن تعبدوا الله، على أن تعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا، وأسر كلمة خفية ولا تسألوا الناس شيئا. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Auf ibn Malik akiwa na wenzake 7 ama 8 ama 9, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia hamumpatii bai'a mtume wa Allah. Na wao walikuwa washampatia bai'a kubwa, bai'a za watu wote. Wakamwambia tushakupatia bai'a ya Rasulullah. Mtume akawauliza tena, hamumpatii bai'a mtume wa Allah? Wakamwambia tushakupatia bai'a ya Rasulullah. Akawauliza tena, hamumpatii bai'a mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala? Qal fabasatna aydiyana, tukakunjua mikono yetu tukaambia ya Rasulullah bayanak, tushakupatia bai'a, fa'ala ma nubayi'uk, sahi tukupatie bai'a ya jambo gani? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala an ta'budu Allah, nipatieni bai'a kwamba mtamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala tushriku bihi shay'a, wala hamutamshirikisha yeye na chochote. Wa asarra kalimatan khafiyya, kisha akataja kalima kwa siri, wala tasalu ahadan shay'a, wala tasalu an-nasa shay'a, wala musiombe yoyote chochote, musimuombe yoyote chochote. Hii ni bai'a wakaichukua kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba hawataomba katu kwenye maisha yao. Qala Auf ibn Malik ولقد رأيت بعض أولئك النفر وإنه ليسقط صوت أحدهم ولا يسأل أحدا أن يناوله إياه. Auf ibn Malik asema baadhi ya wale tuliokuwa nao niliwaona mmoja wao hata akiangukwa na fimbo yake hamuombi mtu kumchukulia fimbo ile.
Qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi al-Minhaj fihi al-hath ala at-tanazzuh an kulli ma yusamma su'ala wa in kana haqira. Al-Imam an-Nawawi asema hii hadithi ni mahimizo ya kujiepusha na kila kinachoitwa kuomba hata kama ni kitu kidogo. Ibadallah, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakashikamana na bai'a waliompatia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hawakuwa wakiomba. Hata mtu akiangusha fimbo yake pia hamwambii mtu kuniokotea, hushuka mwenyewe kama yuko juu ya kipando akaokota fimbo yake, ili isiwe akawa kumwambia mtu kumpatia fimbo ile ikawa ameomba. Ibadallah, wa an Hakim ibn Hizam رضي الله تعالى عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فسألته فأعطاني، ثم سألته فأعطاني، ثم سألته فأعطاني، ثم قال: يا حكيم، يا حكيم، إن هذا المال خضرة حلوة، إن هذا المال خضرة حلوة، فمن أخذه بسخاوة نفس بورك له فيه، ومن أخذه بإشراف نفس لم يبارك له فيه، كالذي يأكل ولا يشبع، اليد العليا خير من اليد السفلى. رواه البخاري ومسلم. قال حكيم: والذي بعثك بالحق، والذي بعثك بالحق، لا أرزأ بعدك أحدا شيئا حتى أفارق الدنيا. فكان أبو بكر رضي الله عنه يدعوه إلى العطاء فيأبى أن يقبله منه، ثم كان عمر يدعوه إلى العطاء فيأبى أن يقبله ذلك منه. عباد الله، Hakim ibn Hizam alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akaomba katika mali. Mtume sallallahu alayhi wasallam akampa, akamwomba tena mara pili, Mtume akampa, akamwomba tena mara tatu, Mtume akampa. Kisha akamwambia, ya Hakim, ya Hakim, inna hadha almal khadiratun hulwa, haya mali ni kama kijani kibichi, tena ni tamu. Hii dunia ni tamu, mali ni tamu, lakini fahamu, faman akhadhahu bisakhawati nafs burika lahu fihi, yule atakayechukua mali hii, atakayetafuta mali hii, lakini moyo wake ukawa na zuhdi, ukawa haujaelekea dunia, basi Allah subhanahu wa ta'ala atambarikia. Waman akhadhahu biishrafi nafs, na yule atakayechukua mali hii lakini akawa na tamaa, yataka nyongeza na nyongeza, lam yubarak lahu fihi, huyu habariki kwenye mali yake. Kalladhi yakulu wala yashba, ni kama yule anayekula lakini hashibi. Hakim ibn Hizam akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, walladhi ba'athaka bilhaq. Baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia maneno haya, kisha akamwambia al-yadul ulya, mkono wa juu, khairun min al-yadi sufla, ni bora kuliko mkono ulio chini wa kupewa pewa kila siku. Hakim ibn Hizam akamwambia walladhi ba'athaka bilhaq, na apa kwa yule ambaye amekutumiliza wewe kwa haki, yani kwa Allah, la arza'u ba'daka ahadan shay'a, sitawahi tena kuomba chochote wala kupunguza mali yoyote kwa chochote baada yako leo wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatta alqa Allah, mpaka nitakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikawa Hakim wakati wa khilafa ya Abu Bakar yaitwa na Abu Bakar achukue mali katika haki yake, lakini wakataa kuchukua na ni haki yake. Umar ibn al-Khattab kwenye khilafa yake yumpatia mali katika haki yake, lakini Hakim ibn Hizam wakataa. Qala al-Hafidh ibn Hajar fi Fath al-Bari, inma imtana'a Hakim an ya'khudha min haqqihi li'annahu khashiya in qabila min ahadin shay'an an ya'tada al-akhdh wa yatajawaza bihi nafsuhu ila ma la yuridu. Al-Hafidh Ibn Hajar kwenye Fathul Bari asema Hakim ibn Hizam alikataa kuchukua hii mali pamoja ya kuwa ni haki yake, kwa sababu yuogopea sije akakubali kuchukua kitu cha mtu kisha nafsi yake ikazoea kupewa pewa, nafsi yake ikamfikisha kwenye jambo ambalo halitaki. Ibadallah, si tabia mzuri kuzoea kupewa pewa. Maana mtu akikupa wala hujamuomba si makosa kuchukua, lakini pale unapoomba ndiyo makosa. Lakini mtu akikupa lakini hujamuomba, basi hiyo haina shida yoyote, bali wafaa uchukue. Faqad rawa al-Imam al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه يقول: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعطيني العطاء فأقول: أعطه من أفقر إليه مني، حتى أعطاني مرة فقلت: أعطه من أفقر إليه مني، فقال: يا عمر، خذ وما جاءك من هذا المال وأنت غير مشرف ولا سائل، فخذه وما لا فلا تتبعه نفسك. قال سالم ابن عبد الله بن عمر: ومن أجل هذا كان عبد الله بن عمر لا يسأل أحدا شيئا ولا يرد شيئا أعطيه. عمر ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu asema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akinipa mimi nikimwambia, ya Rasulullah, mpatie yule ambaye ni fukara kuliko mimi, mpatie yule ambaye yahitajia zaidi kuliko mimi. Mpaka siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam akanipa mali, nikamwambia, ya Rasulullah, a'tihi afqara ilayhi minni, mpatie mtu ambaye yahitajia zaidi, yani mimi si muhtaji zaidi. Faqala lahu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Umar, khudh, chukua, khudh, chukua, wama jaaka min hadha almal wa anta ghayru mushrifin wala sa'ilin lah, mali hii ikikujia na wewe hujakuwa na tamaa nayo wala hukuitafuta, wala sa'ilin lah, wala hukuomba mtu, mtu amekuletea mwenyewe, fakhudhhu, chukua, usiregeshe. Mtu akikupa chukua, usirudishe. Salim ibn Abdullah ibn Umar asema ndio kwa ajili hii Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu alikuwa haombi mtu, lakini akipewa harudishi, radhiyallahu ta'ala anhu. Ibadallah, hawa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walifunzwa tabia hii na Mtume sallallahu alayhi wasallam, nao wakashikamana nayo, wakaacha tabia mbaya ya kuombaomba, na ikawa hata jambo dogo watu wajiepusha kuomba, isiwe wakaingia kwenye makatazo aliyokataza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na fukara kisawasawa ni yule aliyejizuia na haombi, huyu ana ajri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rawa al-Bukhari fi sahihi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس المسكين بهذا الطواف الذي يطوف على الناس ترده اللقمة واللقمتان والتمرة والتمرتان. فقالوا: من المسكين يا رسول الله؟ قال: الذي لا يجد غنى يغنيه ولا يفطن له فيتصدق عليه ولا يسأل أحدا شيئا. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, maskini si huyo mnayemuona azurura zurura kwa watu kuomba huku na kule, akaregeshwa kwa tonge moja ama matonge mawili na tende moja ama tende mbili, yani akaregeshwa na kitu kidogo, huyu si maskini. Wakauliza, maskini ni nani? Faqala alladhi la yajidu ghinan yughnihi, ni yule ambaye hana chochote cha kumtosheleza. Wala yuftanu lahu fayutasaddaqa alayhi, wala watu hawezi wakamtambua kwamba hana chochote wakampa sadaka.
Yani ameficha umaskini wake kiasi ya kuwa watu pia hawezi kujua kwamba huyu mtu ni maskini. Wala yasalu ahadan shay'a, wala hamuombi yeyote chochote. Ibadallah, hawa ndio aliowasifu Allah subhanahu wa ta'ala, lilfuqara alladhina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ard, la yastati'una darban fil ard yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf, yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf la yas'aluna an-nasa ilhafa. Mafukara ambao wastahili kupewa ni wale ambao wamekatikiwa na mali, hawezi kusafiri kwenda kutafuta riziki, wamekatikiwa, lakini wasiowajua wawafikiri ni matajiri kwa hali zao na maneno yao na wanavyojiweka na mavazi yao, hawajiweki kwenye hali ya kila mtu kumpelekea huruma yake, wakaficha umaskini wao. Yahsabuhumul jahilu aghniyaa min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum, lakini wenye kuwajua wawajua kwamba hawa ni maskini wastahiki kusaidiwa. La yasaluna an-nasa ilhafa, hawaombi watu kwa kukera, kwa kutaka kuombaomba saa zote. Hawa ndio waumini na maskini ambao wamesifiwa na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maskini wa kweli. Aqulu ma tasma'un وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala tabia hii mbaya aliyoikemea na akaikemea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, fahamuni, mtu mwenye tabia ya kuombaomba ana adhabu, atakuja kwenye sura mbaya kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na atapata adhabu hapa hapa duniani na atafufuliwa kwenye sura ya kutisha na kusikitisha. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يزال الرجل يسأل الناس حتى يأتي يوم القيامة وليس في وجهه مزعة لحم. رواه الإمام البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, hataacha mtu kuendelea kuomba mpaka atakuja kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa uovu aliyoiweka sura yake, kila mtu akamjua ni mtu wa kuombaomba. Laisa fi wajhihi muz'atu lahm, atakuja siku ya kiyama uso wake hauna nyama hata kipande kimoja. Ibadallah, bal mtu akiomba mambo ambayo labda hahitaji, basi afahamu yajiombea moto na yajiongezea kwenye makaa ya Jahannam. Rawa Ahmad fi musnadi min hadithi Sahl ibn al-Hanzala radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam innahu man sa'al wa 'indahu ma yughnihi fa innama yas'alu min jamri jahannam. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, yule atakayeomba na anacho cha kumtosheleza lakini ni tabia tu kuombaomba, basi afahamu yuomba katika makaa ya moto. Warawa Muslimun fi sahihi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man sa'al fa innama yas'alu jamra falyastaqil au liyastakthir. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, yule anayeombaomba basi afahamu yuomba makaa ya moto, falyastaqil, basi aendelee kuomba. Ikiwa ataomba kwa uchache basi aombe kwa uchache, ajue ni makaa ya moto. Au liyastakthir, Ama aombe kwa wingi asione haya, lakini ajue wingi ule ni makaa ya moto wa Jahannam. Ibadallah, bal kuombaomba ni sababu ya mtu kufunguliwa mlango wa ufukara na Allah subhanahu wa ta'ala, na hili ameliapia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rawa Tirmidhi fi sunanihi min hadithi Abi Kabshah al-Anmari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam thalathatun uqsimu alayhinna وذكر منها ولا فتح عبد باب مسألة إلا فتح الله عليه باب الفقر. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mambo matatu na apa yatakuwa hivyo, na apa mtu akifanya hivyo atatokewa na mambo haya. Katika mambo matatu aliyoyapia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni hili: wala fataha abdun baba mas'ala, mtu hatafungua mlango wa kuombaomba illa fataha Allahu alayhi baba al-faqr, isipokuwa Allah atamfungulia mlango wa ufukara. Sadaqa Rasulullah. Wengi wanaoanza tabia hizi hawawezi kuacha, kwa sababu Allah ashawafungulia mlango wa ufukara. Hata apewe nini hawezi kuacha tabia ya kuombaomba, kwa sababu hili aliliapia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na naam, tena wanaoanza tabia za kuomba hawawezi kuacha tabia hii, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewafungulia mlango wa ufukara. Ibadallah, wapo wanaostahiki kuomba, haina maana watu wote hawastahiki kuomba. Wapo aliotulekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam wale wanaostahiki kuomba. Rawa Muslim fi sahihi من حديث قبيصة بن مخارق الهلالي رضي الله تعالى عنه قال: تحملت حمالة فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم أسأله فيها، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أقم حتى يأتينا الصدقة فنأمر لك بها. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Qabisa ibn Mukhariq al-Anbari au ibn Mukhariq al-Hilali asema, nilikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, waqad tahammaltu hamala, ikawa nimechukua deni kwa ajili ya kusuluhisha baina ya watu, yani nimebeba deni sio kwa ajili ya maslahi yangu, kwa ajili ya maslahi ya Waislamu, nikawa sina namna ya kulipa deni lile. Faataitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema nikaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam as'aluhu fiha, nikamwomba anisaidie kunisaidia kwenye kukidhi deni lile. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia aqim, keti hapa usubiri, hatta yatiyana sadaqa, sadaka za watu zikija na zaka zikija, fanamuru laka biha, tutakupatia uende ukalipe hilo deni. Thumma qal, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ya Qabisa, ya Qabisa, innahu la yahillu almas'ala illa li ahadi thalatha. Ya Qabisa, fahamu haifai kwa yeyote kuomba isipokuwa watu wa aina tatu peke yao. Haifai yeyote kuomba isipokuwa watu wa aina tatu peke yao. Rajulin tahammala hamalatan fahallat lahu almas'ala hatta yusibaha thumma yumsik. Wa kwanza ni mtu ambaye amebeba deni kwa ajili ya kusuluhisha baina ya watu, si kwa ajili ya maslaha yake, akawa hana namna ya kulipa deni lile, huyo yastahiki kuomba mpaka atakapopata kulipa deni lile, thumma yumsik, kisha ajizuie asiombe tena. Wa rajulin asabathu jaiha, na mtu aliyopatikana na janga kwenye mali yake, huenda labda nyumba yake ikachomeka, waliyadhu billah, ama mali yake ikasambaratika kwa kuangamia, imma kwa gharqa ama kwa njia yote ya moto ama kwa njia nyingine yote ambayo hakusababisha yeye. Ijtahat malah, Mali zake zikaangamizwa na janga hili na jaiha. Fahallat lahu almas'ala hatta yusiba qiwaman min aish au qal sidadan min aish, shakku rawi. Mtu huyu akipatikana na janga la namna hii, huu ni halali kwake kuomba mpaka atakapopata cha kumtosheleza, kisha asiombe tena. Wa rajulin, na mtu wa tatu, asabathu faqa, aliyopatikana na ufukara, hatta kharaja thalathatun min dhawi alhija min qaumihi yaqulun asabat fulanan faqa fahallat lahu almas'ala hatta yusiba qiwaman min aish au qala sidadan min aish. Na mtu wa tatu ni mtu aliyopatikana na ufukara, lakini kwa sharti, isma'u, kwa sharti watoke watu watatu katika watu wake wenye akili waadilifu wanaomjua, watokee ushahidi kwamba kweli fulani ni fukara na yastahili kusaidiwa. Mashahidi watatu, maulama wakasema ni istihbab, lakini hata wakipatikana mashahidi waadilifu wawili wakatokea ushuhuda kwamba kweli fulani amepatikana na ufukara, hana cha kumkimu kwenye maisha yake, basi huyu atastahiki kusaidiwa, lakini mpaka kwa ushuhuda huu, kisha watu wamtokee ushahidi, basi atastahiki kusaidiwa. Akipata cha kumtosheleza atosheke kuomba, asiombe tena baada ya hapo. Ibadallah, hawa ni watatu. Imeashiria kwenye hadithi ya Samura kama fi Sunan at-Tirmidhi radiyallahu anhu, Samura asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema innamal mas'ala kaddun yakuddu Allah, au innamal mas'ala kaddun yakuddu ar-rajulu biha wajhahu illa an yas'ala sultana au fi amrin la budda minhu. Kuomba omba, fahamuni, ni mtu kujichokesha uso wake na kuudhalilisha uso wake, isipokuwa yule ambaye atamuomba kiongozi mkuu, sio watu wa chini, kiongozi mkuu. Qala as-San'ani rahimahullahu ta'ala, wa dhahiru hadhihi al-ahadith tahrim al-mas'ala illa li thalathati al-madhkura. Na hii hadith, hizi hadith zaonesha uharamu wa kuomba isipokuwa kwa watu wenye hali za hizi watu watatu alizozitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam, au an yakuna sultana, ama mtu aende akamuombe kiongozi ambaye atamuombea ama atampa ruhusa ya kufanya jambo lile. Ibadallah, huu Uislamu umekuja kwa misingi na vidhibiti, kuwadhibiti watu wafanye mambo kama walivyoamrishwa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, tabia ya kuomba Uislamu haujauridhia, na watu wamechukulia hii tabia na kuchukua huruma za Waislamu, kufahamu kwamba Waislamu ndio wenye huruma. Ikawa tabia hii imekithiri kiasi ya kuwa hata wale ambao ni wa kweli pia wasisaidike. Wengine wakawa ni wa kweli kweli, lakini wasisaidike kwa kukithiri tabia mbovu ya watu kuzurura misikiti kuomba na kuzurura kila mahali, mabarabara na masokoni kuomba, na labda mtu ana nguvu na labda ni tajiri kuliko yeye, ana mashamba huko alikotoka, lakini waja kuomba kwa sababu fataha Allahu alayhi baba al-faqr, Allah shamfungulia kwenye uso wake mlango wa ufukara. Ibadallah, watu wajiepushe na tabia hizi. Kun afifa, jihifadhi na kuombaomba, ficha umaskini wako. Si lazima kila mtu ajue kwamba una njaa, si lazima kila mtu ajue kwamba una shida, mpaka itakapofika hali ambayo huna budi nayo, basi hapo ukitokea ushuhuda na wanaokujua, basi utastahiki kupewa na wastahiki kuomba kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق فإنه لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها فإنه لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. وأذكركم بالصلاة والسلام على نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.